Mtazamaji wa Ayoma Media, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya nyota kutoka nje ya Tanzania kuja kucheza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, NBC Premier League, na mara kadhaa baadhi ya wachezaji wamekuwa wakionyesha ubora mbalimbali katika timu ambazo wanasajiliwa. Safari hii kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo limefungwa Agasti tarehe 1, tumeshuhudia Simba ikifanya usajili wa baadhi ya nyota, lakini nyota ambaye amesajiliwa mwishoni mwishoni mwa dirisha kubwa la usajili ni Kamara, golikipa wa klabu ya Simba, na tuko hapa na mtu ambaye amemleta Mussa Camara katika klabu ya Simba, na huyu si mwingine ni Cedric Tuishime. Tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na namna ambavyo alishawishika kumleta mchezaji huyo katika klabu ya Simba ambaye amewahi kupita katika timu ya Horoya ya kule nchini Guinea kama sijakosea. Yuko hapa kuzungumza pia na wadau na wapenzi wa soka. Alishawahi kufanya kazi na baadhi pia ya wachezaji akiwemo Gael Bigirimana, Patrick Sibomana, lakini pia kocha Sven Vandenbroeck ambaye alipita Simba, lakini pia Pablo Frank Martin. Huyu ni raia wa Rwanda. Tunakwenda kujua mengi zaidi kutoka kwake. Watu sasa hivi wameanza kumuita Air Kamara kutoka pale katika klabu ya Simba na ameonekana kuwa chaguo la kwanza la kocha Fadlu Davids. Naitwa Zaina Mohamed, niko na Jackie Kivoice. Cedric, mambo?
Safi kabisa, nashukuru Mungu.
Uko vizuri?
Kwema kabisa.
Unajisikiaje kuwa Tanzania kwa mara nyingine?
Tanzania nashukuru sana. Ndi mara yangu ya tatu kukuwa Tanzania, especially Dar es Salaam. Nasikia climate ni nzuri sana huku. Kila kitu ni sawa kabisa, nashukuru Mungu na Watanzania pia.
Bila shaka umeshazoea.
Nini?
Umeshapazoea Tanzania?
Nishapazoea kawaida, ni kama my second home Tanzania, especially Dar es Salaam. So nashukuru sana kukuwa huku.
Sawa bana, kwenye dirisha kubwa la usajili mwishoni kabla halijafungwa dirisha la usajili, Simba wamefanikiwa kumsajili golikipa Mussa Camara, raia wa Guinea. Tumeambiwa kwamba amepita mikononi mwako. Tuelezee kuhusiana na Mussa Camara na dili lake mpaka anatua Simba lilikuwaje, na ilikuwaje rahisi wewe kushawishika kumleta Tanzania Mussa Camara?
Asante sana. Kitu naweza nikakwambia dili ya Mussa Camara limeanza, Simba wametoa interest mwaka uliopita, last year. Wakatuita wakasema kama wako interested kwa mchezaji. Wakati huo Mussa Camara alikuwa na one year contract huko Horoya. Ikashindikana kidogo kwa juu walikuwa wanamtaka haraka haraka. Tena hayo mambo ya kuterminate contract alikuwa kama ni magumu kidogo kwa juu president wa Horoya hakukuwa Guinea. Alikuwa mazungumzo hakuenda vizuri kwa juu he sends his advisor kutuongelesha na kuongea na Simba na nakumbuka kipindi hicho tulifanya conference call na vice president wa Simba na assistant president wa Horoya, ndio tukaongea, lakini mazungumzo hakuendaga vizuri. Alafu wakati huo Simba kaamua kuchukua goalkeeper wa kutoka Brazil. Umemjua huyo, mambo yake ameishia pre-season huko Turkey.
Yes, mambo yake yaliishia pre-season, yes, Uturuki.
Turkey. Ndio, okay. Sasa wakati hupo tukaendelea na kazi zetu huko na Musa akarudia huko Horoya akapambana. Mimi nikamwambia, "Bro, pambana sana, goalkeeper mzuri wewe, najua tu wakati wako utafika." Kulikuwa na interest mingi sana kutoka South Africa na zingine nchi tofauti, Rwanda walikuwa na wako na interest naye, lakini watu wameonekanisha kama wanamtaka sana ni Simba wakati huyu. Kwa juu huyu mwaka waliongea tena, wakatuita wakasema, "We interested for this player, tunataka tumsajili huu kwa hili dirisha." Kizuri Mussa Camara alikuwa free kwa juu hivyo hakukuwa na contract na Horoya. Nafikiri alikuwa anabaki na siku kama 20 huko na Horoya. Basi tukaongea, mambo akaenda vizuri, akasign. Yeah.
Wakati Simba wanakuja kwa mara ya pili kumtaka Mussa Camara, ofa yenu ilikuwaje kwa upande wenu? Lakini pia kulikuwa hakuna timu nyingine ambazo zimeonyesha interest kwake?
Kuna timu zilikuwa zishaonyesha interest kwake ndio, lakini Simba ndo yenye imewin, ndio kabisa.
Kwenye dili hilo sasa, mlikuwa vitu gani mnazingatia kwa mchezaji wenu? Kwa sababu pia mwanzoni walikuja lakini mlishindwana kwa sababu walikuwa na mkataba bado na Horoya.
Kawaida ni pesa, ni pesa kabisa. Wakati huyo walikuwa unajua mambo ya mpira kuna termination fee. Wakati huo walikuwa wanatoa termination fee naenda kwa Horoya, Ingine pesa inabakia kwa upande wa mchezaji, lakini wakati huu hakuna termination fee.
Alikuwa tayari ameshamaliza mkataba.
Alikuwa shamaliza mkataba, alikuwa free ya kuondoka. So nafikiri pesa alikuwa wanaofa ilikuwa pesa nzuri kuzidi hizo timu zingine. Kingine Tanzania au Simba na Yanga ni kama port kwa wachezaji. So nafikiri ukicheza huku ukiperform vizuri unapata timu nzuri zaidi kuzidi hizi. So tulichagua Simba kwa juu tunajua kama hapa inaona anaenda kujikongezea visibility yake, apandishe visibility yake tupate deal nzuri sana zaidi ya huko.
Kwa hiyo na Kamara mwenyewe alikuwa yupo tayari kuja kucheza Tanzania Simba.
Ndio kabisa, alikuwa yupo tayari.
Mkapiga chini ofa za timu nyingine.
Ndio kabisa, ndio.
Hivi kwa Horoya mara baada ya mkataba kutamatika hawakuwa tayari pengine kumuongezea, issue ilikuwa ni pesa hapo ndio iliamua?
Kiukweli league za Guinea ni kama league za ziko visionary. Unaona? Wako na talent mingi sana sana huko, tena wako na production ya wachezaji huko wengi sana wazuri sana tena zaidi. So ukimwona MUSSA CAMARA ako na experience kwa CAF Confederation Champions League games, pia wachezaji wengine, so kumbeba kumwacha nafikiri amefanyia timu mambo mengi sana, amesaidia timu sana karibu miaka 4 hivyo, miaka 5. Unaona ameingia kama ako 18 years old hivi yuko 25, unasikia miaka kama 7 anachezea Horoya, ameperform vizuri. Ilikuwa wakati wake kumwachilia naye aondoke aone nje gisi mambo yapo. Ndio.
Bila shaka utakuwa unaifahamu Simba vizuri kwa sababu umefanya kazi na Sven ambaye amefanya Simba na Pablo Martin Franco ambaye amefanya pia Simba. Unaamini Simba ni daraja sahihi la kumvusha MUSSA CAMARA kwenda kimataifa zaidi na kuendelea kukua zaidi, kwa sababu umesema wanashiriki Confederation, kwa hiyo atakuwa akionekana zaidi?
Ndio, nilikuwa nafuatilia mitandao, unaona Mo aliwahi kuposti, ni post aliposti siku zinapita, ilikuwa inaonekanisha kama Simba iko kwa timu 10
Yes, bora Afrika.
bora Afrika.
Iko nafasi ya 7.
Ndio, yeah. Sasa unaona wakati niliona hiyo post nilisema hapa ni sawa kabisa. Kama Simba yupo kwa timu 10 bora Afrika, unasikia our choice is not bad. So mambo yenyewe tunategemea atakuwa sawa. Ndio.
Performance ya MUSSA CAMARA unaizungumziaje tangu ametua Simba? Amecheza mchezo wa ligi kuu mmoja wakishinda 3, lakini alicheza dabi ya Kariakoo akifungwa 1, lakini mchezo dhidi ya Coastal hajaruhusu goli, na kama mechi 2 hivi za kimashindano hajaruhusu goli.
Wakati ndo mzuri, ndo gisi mnaweza nikasema Musa is the best. He's the best goalkeeper. Sio Tanzania, sio Guinea, in Africa. Unajua kama Musa ni national team goalkeeper. Ni national team goalkeeper. So ana perform vizuri. Watanzania watulie tu. Especially washabiki wa Simba wataona mchezaji ni mzuri sana. Ata perform vizuri tena atasaidia timu sana sana kabisa.
Kwa hiyo kwenye ubora wa goalkeeper MUSSA CAMARA unaondoa hofu wana Simba. Unawatoa hofu yani.
Yeah, ninaotoa off kabisa, watulie kabisa, mna shida. Watulie, mambo atakuwa sawa tena zaidi ya sawa kabisa.
Ameandika Ahmed Ali kwamba wana air mwingine wanamuita Air Kamara sasa hivi.
Yeah, he deserve. Ukiona picha zake, ukiona moves zake uwanjani, ukiona gisi ana communicate, ana deserve. Ana deserve kabisa. Nafikiri Musa atakuwa mchezaji mzuri huko. Mimi naamini hiyo kabisa. Hata nikikuonesha chat zangu naye kwa simu gisi tulikuwa tunawasiliana, nilikuwa namwambia, nilikuwa naona kama ni mchezaji mzuri sana kabisa. Hii ni wakati wake mzuri sana kujionekanisha kenye anaweza kabisa, especially kwa football ya Afrika Mashariki na Afrika in general. Lakini pia hawezi kuitwa kwa goalkeeper wa national team ya Guinea hauko mzuri, haiwezekani.
Yes. Na kuna Kamara mwingine from Horoya.
Sierra Leone.
Si anatokea amecheza Horoya, lakini Mohamed Kamara yuko Singida Black Stars.
Goalkeeper?
Ukiwalinganisha, yes.
Na yule ni wa Sierra Leone.
Sierra Leone. Oh, okay.
Ndio, sio
Wanaendana majina Musa na Mohamed.
wanaendana majina lakini nchi tofauti.
Nchi tofauti.
Nchi tofauti kabisa ya.
Sawa, umefanya kazi na Young Africans kwa misimu takriban miwili nyuma hivi. Young Africans wamekuwa na golikipa bora na mzuri, Djigui Diarra. I know kama utakuwa umefuatilia vizuri utakuwa unamfahamu, sio sana.
Unaona Mussa akija kucompete na Djigui Diarra kwenye ligi yetu, ambaye misimu miwili amekuwa akichukua tuzo ya golikipa bora, lakini msimu ulioisha amechukua mwingine kutoka Costa.
Hiyo sio goalkeeper wa national team unaniambia?
Ya Mali.
Yeah, sio Ah, itakuwa kazi.
Yes, ni national team ya Mali.
Itakuwa kazi, lakini chance za Mussa ni kama ameanzana na coach. Unasikia? Ameapprove na mwingine atakuja atacheza. Nafikiri mechi ni mingi sana huku, ndio maana wa goalkeeper ni wengi kwa Simba.
Wana Aishi pia Manula. Unafahamu?
Simfahamu.
Aishi ndo golikipa, alikuwa na golikipa namba 1 wa Simba, lakini pia ni golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio, ndio maana nilikuwa nasema ndio kabisa. Kwa juu hapo itategemea na management ya macoach. Ndio wenye wata decide huyu anacheza hizi mechi mbili, huyu anacheza mechi za CAF games, naona atacheza hizi, huyu atacheza ligi, huyu atacheza zingine competition, naona. Competition ni mingi sana huko. So wana makocha wanawagawanya, unaona? Yeye wa goalkeeper wana perform. Nafikiri haitakuwa shida.
Kwa hiyo kuna taarifa, japo hatuzani kama ni za ukweli zaidi, kwamba baadhi ya mawakala wa wachezaji wakisaini ile mikataba kwamba bana, mimi mchezaji wangu nataka kila mechi acheze au acheze international games lazima acheze. Kwa hiyo nyinyi hakuna hicho kwa kati ya wewe na Simba na Kamara?
Kwa contract hapo mambo mengi sana, lakini kikweli kitu naweza nikakwambia kama umemsajili kama wanamtaka.
Kama wanamtaka.
Kama wanamtaka tena ametoa gharama yoyote kabisa, inasema kama sisi tuna invest everything ila tumpate huyo goalkeeper. Sawa, nafikiri.
Wow, kumbe Simba wametoa kibunda cha maana.
Ni kawaida tu kama ukifuatilia soko fasili inafika, unaona Yanga wakati huu inasajili wachezaji wa 150,000, 200,000 dola, unaona?
Dola.
Wao ni wa striker, wingers, unaona? So nafikiri ni kawaida, ni kawaida. Ukiona ukifuatilia soko fasi gisi iko zina trend, ni kawaida. Ni kawaida kabisa.
Kwa Kamara ni kama inaenda dola ngapi hivi?
Nasema hii ni ikuwe confidential kwa juu najua ni contract ya Simba na
Yaani hamna dola mia ngapi, mia ngapi zinacheza au elfu ngapi?
zimo, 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 zinatosha kabisa, zinatosha kabisa.
Zinatosha kwa ubora wake na uwezo wake.
Zinatosha kabisa, yeah. Lakini sio hela mbaya. Inatosha kabisa. Ukiona Simba, ukifuatilia Simba budget zao kwa usajili, unaona. Simba na Yanga wanaendana, unaona. Ni hela nzuri kabisa. Kabisa na.
Na matumaini makubwa kwa mchezo. Umeshaongea na Mussa, pengine anaonaje ligi ya Tanzania, ushindani na yeye mwenyewe?
Unaona hii mechi iliyopita ya Tabora, hiyo wamechezea KMC. Tuliongea after ile game. Akaniambia, ni sawa hapa ndacheza.
Anakwambia anacheza, eh?
Atacheza kabisa. Lakini washabiki wengi, watu wengi wanamuongelea, wanasema kama ni goalkeeper mzuri.
Yes, watu wameshaanza kutoa comments zao kwamba
Wengi, wengi kabisa, wengi. So na yeye anakuambia kama ni mzuri, pia zaidi na sisi tunajua kama ni goalkeeper mzuri. So hatuna, naweza nikasema tunajua kama ataconfirm.
na mnaacha muda uzuri.
Kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu, Mungu akitaka ataperform vizuri. Unajua si wa binadamu tunapanga, Mungu anapanga, naona. Na dunia kuna mingine, naona. Lakini kwa nguvu za Mungu tu ataperform vizuri.